Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mtatu kukutana kwa taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Marioo pamoja na mama mkwe wake, namzungumzia Kajala Masanja. Baada ya Kajala Masanja kumtishia Amani na kumwambia kwamba endapo utajichanganya mwakani ukamwacha binti yangu na ukaanza kutuchamba, basi mkija kuachana alafu kaanza kutuchamba, anamwambia kwamba nitakuroga. Kwa hiyo manake Kajala Masanja kwa kitu ambacho amekifanya Harmonize, vitu ambavyo ameweza kumtishia, amemwambia mambo mengi, nimetembea na binti yako, wewe uliniibia kadi ya gari, wewe ulikuwa unafanya hiki na hiki, nilimjengea mama yako, nilifanya nini, mambo mengi kweli kweli. Kwa hiyo ni kama vile kamdhalilisha, kwa sababu Konde Bwana kwambia sio kila siku nyie mnakuwa mnaniongea tu kwenye kipindi chenu eti reality show, mnajua maana ya reality show nyie. Kwa hiyo anamwambia kwamba wewe hujui chochote, umeshazeeka, katafute mganga wa kienyeji akuoe na mambo mengine, unajua zile. Kwa hiyo Kajala Masanja kiukweli atakuwa ameumia, amejisikia vibaya sana kwa maneno ambayo Konde Boy kaweza kuyatoa. Kwa hiyo anatamani kabisa ningekuwa na dawa basi huyu kijana ningempoteza dunia, ningempoteza, lakini Makonde kashajiandaa kufikia hatua mpaka akaanza kuongea hizo kauli, basi kashajipanga na yeye kashajipanga kwelikweli, na hawezi kushindwa na kitu chochote. Sasa Marioo bana amekuja kumjibu hapa Kajala Masanja baada ya Kajala Masanja kuwa ametoa kauli ya kwamba barua yako ya uchumba tumeshaipokea, lakini tunasubiri majibu tu kutoka kwenye Masanja family, baadaye uingie rasmi kwenye hii familia. Lakini akasema kwamba mwakani usije ukatuchamba na wewe nitakuroga. Na akampongeza kwa video kali ambayo video vixen ni binti yake Paula. Akaja sema Marioo, asante sana mama mkwe, nakupenda pia, nashukuru sana mamangu. Wakamwambia kwamba Marioo, oya oya oya, kaa makini sana na hii familia, tunakuonya sisi wakulungwa, sisi tunajua yanayoendelea kwa sasa. Wasi kwamba wewe jishaue tu ulivyo limbukeni wa mapenzi, ukishatendwa utaisoma namba. Nakwambia kama utani mwamba, tulia. Wasema ha, ukijua usije ukamdispute Paula, watakuloga. Ipo siku yako Marioo, ila kuwa makini sana hii familia. Wasema Marioo, umeona ulivyo chizi bila kujua, mtaishia pabaya sana. Marioo, na wewe jiandae kubaki na ubongo tu. Hii familia ina rana, yaani mpaka uje kutoka kwenye mtego ushapoteana kinyama. Mtanzania wa kwanza kuona bikini ya mama mkwe. Mdogo wangu una roho ngumu sana, wacha tukupe maua yako, wewe ni hatari sana, wewe una moyo wa kipekee, pambana utafika mbali. Marioo, kaa kwa kutulia, hiyo sio familia kaka, shauri yako. Utakuja kujuta baadaye na utasema kama vile hatujakwambia. Wewe tulia tu. Wasikwamba ukiona mwenzio ananyolewa na wewe zako tia maji, usiwe fala, hao ni matapeli Omari, na mimi nakwambia kama utani. Wasikwamba Marioo mdogo wangu, mwenzako akinyolewa na wewe tia maji, usije kejeli, usije ukajiona wewe labda ni watofauti. Maisha ndo hayo hayo na watu ndo hao hao. Kwa hiyo kuwa makini sana, watakuja kukupoteza na utajuta maisha yako yote. Laana ya kwenu msiue wewe, njaa zinasumbua kwa hicho kikonde kimekuwa kimejua lile sura baya kama gorila. Wasema Marioo kaka, wewe chekelea tu kuitwa na kumuita mama mkwe. Huyo ni jini mnyonyaji, atakubalatua na utabakia ngozi tu. Endelea kumwamini kwamba ni mama mkwe, halafu baadaye ndio uone mziki upoje. Wasi kwamba wewe ni msanii wangu pendwa, amesema mwakani litakukuta jambo, kwa hiyo kaa kwa kutulia, maana kasema mwakani usije kumchamba, maanake wenyewe lengo lao litatimia mwakani kwako. Wasi kwamba akizubaa pita naye ndio mipango yao hao kuanika kila kitu. Baada ya hapo wewe endelea na maisha yako mengine. Usisikilize watu Marioo humu Insta Omari, wewe fanya kitu ambacho moyo wako unapenda, achana na mbambamba. Wasi kwamba ai, penzi limenoga kweli kweli. Wasi kwamba na Marioo Na wewe tuna mama mkwe. Yaani mama mkwe unamjua kila kitu, hajui hata kujistiri, na wewe unajivunia nina mama mkwe. Sijui hauna hata ndugu wa kushauri? Maana ungekuwa wewe ndugu yangu hata nisingekubali kabisa uingie kwenye hii familia. Hii familia ni ya aibu tupu. Wasema jifunze kwa Vanny Boy, jifunze kwa Konde Boy. Mwenzako akinyolewa zako tia maji. Wewe naona una kichwa kigumu, hauelewi hii familia ilivyo. Sawa, ila alianza Konde, usimsahau mwanaume mwenzio please. Achana na hizi nuksi dogo lake. Ulikuwa unafanya mziki wako bila haya. Haya endelea sasa kujifanya unajua mapenzi wakati wenzako wanataka kutoka. Na wewe hakikisha unakula kuku na mayai wake, la sivyo siku akija kukuumbua utakuwa unazalilika tu. Siku ukifilisika ndo utaelewa hii familia ipoje, na siri zako zote zitamwagwa katika mitandao ya kijamii. Kama Konde Boy kadhalilishwa namna hiyo, basi zamu yako inakuja. Kuwa makini sana. Wasa kwamba wewe jilegeze, watakufilisi hao. Marioo, na kushauri uwe unamuita mama tu, achana na hicho kivumishi cha sifa kile cha mwisho, inajulikana hiyo ni mama mkwe wako. Ya nini sadi umtaje kwamba mama mkwe? Utakuja kujuta kwa nini ulimjua. Wasema ha vina muda basi Marioo, ila nenda tu, endelea kupambana, huenda penzi lako wewe likawa tofauti na la Konde Boy. Wewe koma wewe, mamako huyo, mamako anaweza kukuloga. 10 steps back, rudi nyuma, fikiria kwamba umekosea wapi, halafu uje ufanye maamuzi kwa mara nyingine. Marioo, huyo sio wa kumwamini kabisa hata kidogo. Kajala tunamuita mara tatu. Ni mama ambaye hajielewi wala hajisamini. So you have to be care, kuwa makini sana, utapotezwa. Wanamwambia awe makini asije akapotezwa, maana Kajala sio muda. Atakuja kufanyia kitu cha ajabu kweli kweli, atakuja kufanyia vitu vya hovyo. Wasa kwamba Kajala Masanja aliyataka mwenyewe, sasa dunia imemgeuka na dunia imemtenga. Akae kwa kutulia kabisa. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me kwa updates na taarifa za kutosha. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao.